Mama, kwanza hongera sana.
Asante.
Hongera sana mama.
Asante.
Nataka nijue kwanza, kwa mara ya kwanza taarifa za uteuzi wako kwa mkuu wa mkoa ulizipata katika mazingira yapi na ilikuwa katika, yaani kwa lini?
Mimi nasikia taarifa zimetoka Jumamosi na mimi sikuwepo nchini. Kwa hiyo sikuzipata mapema kwa kweli. Nilikokuwa huko ndiko niliondoka saa alfajiri ya Jumamosi tuseme. Kwa hiyo nimeingia Jumapili jioni. Sasa mimi nimezikuta hizi habari Kilimanjaro, uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Nimeshuka pale watu wote wanashangilia hivi. Sasa nikashangaa, siku zote wao wanashangilia, lakini wanashangilia tangu ile niliyokuwa nimegombea na hivi. Lakini ya juzi nikaona kama ina sura tofauti kidogo, nikawa nashangaa. Ndio mtu akaniambia, mbona huelewi, kama vile huelewi, hongera. Wewe ndio mkuu wetu mpya wa mkoa. Naweza mkoa gani? Mkoa wa Kilimanjaro. Basi kijana mmoja ambaye alinichukua kunipeleka nyumbani wa taxi njiani ndio akanieleza, kwani wewe hujui? Nikamwambia sijui, nimekuwa safari na simu yangu ikawa imeibiwa na hawa watu wa mtandao, wakawa wanaitumia, kwa hiyo wakaiblock kwa upande wangu, nikawa sipati mawasiliano. Na mpaka sasa kuna mawasiliano ya WhatsApp sipati. Kwa hiyo unapata kupiga, sasa unaweza kupiga na kupigiwa. Kwa hiyo ndivyo mimi nilivyozipata hizi habari. Ikawa kama mshangao kidogo kweli kwamba nimetoka safari na shuka nakutana na hiyo hali. Niliona hata watumishi wa uwanja wakawa shikamoo mkuu wetu, shikamoo mkuu wetu. Sasa mimi najua tu ile ya chama. Lakini kumbe ndio hicho. Baadaye tukiwa barabarani sasa kwenye gari, redio inaendelea, ndio watu wanaulizwa, nasikia habari watu wanakusanya maoni kwamba mnaonaje maoni ya kuhusu uteuzi wa mkuu wa mkoa mpya wa Kilimanjaro. Ndio watu wanaongea. Nikaisikia tena hiyo. Kwa hiyo nikathibitisha la kumbe kitu ni kweli, kwa sababu sikuwa kwenye mtandao, ningekuwa nimesikia mapema.
Kwa hiyo umefika Dar es Salaam leo asubuhi?
Baada jana usiku saa 6.
Jana usiku. Okay. Na sasa labda kwa jumla sasa, wewe ulipata taarifa hizo na ukapata pia mshtuko. Sasa moyoni mwenyewe sasa kibinafsi ulipo baada sasa kwa kama umepata taarifa rasmi za uteuzi wako, ili ulichambua vipi akilini mwako na nafsi mwako kuhusiana na kwamba wewe ni mtu wa chama cha upinzani?
Mimi kuwa chama cha upinzani sio swala sana, sio swala kabisa kwenye utumishi wa umma. Ni swala tu la utashi wa kiongozi aliyepo. Yeye akitaka kufanya kazi na sisi wa upinzani, mimi binafsi niko tayari. Kama mnakumbuka kwenye kampeni zangu nilikuwa nimesema kwamba endapo mimi nitachaguliwa ningeunda serikali ya umoja wa kitaifa. Na kwa maana ya serikali ya umoja wa kitaifa nilimaanisha kwamba nitachukua watu kutoka maeneo au makundi yote ya jamii. Kwa hiyo kutoka vyama vya siasa, kutoka vyama vya wafanyakazi, kutoka vyama vya kidini, kutoka vyama vya hiari, yani mashirika yasiyo ya kiserikali na kadhalika. Aina ya mfumo ambao huyu rais wa Ufaransa kwa mfano sasa hivi amefanya, amechukua watu kutoka kila mahali. Kwa hiyo kwanza ile inapunguza yale makundi makundi ambayo sio ya lazima katika uendeshaji wa shughuli za serikali, kwa sababu makundi ndani ya vyama huwezi kuyazuia. Hata tunapozungumzia upinzani, watu wanachukulia tu kama vile upinzani ni kati ya CCM na Chadema, CCM na ACT au hivi vyama vya upinzani vyote na hiki kinachoongoza sasa hivi. Lakini upinzani wa kisiasa ulio mkali na mbaya ni ule wa ndani ya chama. Yaani ndani ya vyama vyetu hivi kuna upinzani wa ndani. Huo ndio upinzani. Huu wa kati ya chama na chama hauna uhasama mkali kama ule wakati ya wana vikundi ndani ya chama wanaopingana wenyewe. Kwa hiyo sisi tulioko kwenye siasa, kama tungetaka kuwasaidia watu kuzielewa siasa vizuri, tungewapa uhalisia wa hali za ndani ya vyama, jinsi ilivyo ndani ya vyama, jinsi watu wanavyopingana ndani ya vyama ni mbaya kuliko chama kimoja kinavyopinga chama kingine. Hilo ni jambo la kwanza.
Okay.
Jambo la pili, uendeshaji wa siasa usio na mguso wa kimaendeleo kwangu mimi binafsi, hizo sio siasa. Yaani kama siasa ni watu kusemana tu, kulumbana tu, kubishana tu kama tunavyoona bungeni wakati mwingine watu wanavyofanya, hata wanasahau gharama ambayo sisi tunawaweka pale.
Ni gharama kubwa sana kwenda kukaa pale, mnasemana tu ninyi wenyewe, mnasifiana bila sababu, mnakashifiana bila sababu, kwa gharama ya watu ambao wengine wanaishi kwa mlo mmoja kwa siku, wengine hawana hakika hata ya nusu mlo wa kila siku. Acha mlo wa asubuhi, mchana na jioni, acha mavazi mazuri, acha malazi mazuri, acha huduma nzuri shuleni, huduma za maji, huduma za afya na kadhalika. Mimi kila nikiangalia bunge letu kwa kweli huwa ninafadhaika sana, kwa sababu hata mabunge mengine unakuta watu mpaka wanapigana ngumi kwa sababu ya hoja za msingi. Sisi tunataka kupeleka barabara pale na madaraja na nini, wewe unakatalia bajeti kwa mfano. Sasa hilo ni jambo la pili, kwamba kama maendeleo ni tunagombea nani ana ilani nzuri ya kutekeleza shughuli za maendeleo za kuifikisha Tanzania ile tunayoitaka kwa wakati huu na wakati ujao, huyo ndio mpinzani wa kweli. Mtu anayepingana tu na mtu kwa sababu wewe uko chama hicho na yeye yuko chama kingine, huo ni upuzi, kwa sababu tumeona watu wanahama tu vyama, wanazunguka kama samaki baharini. Kwa hiyo mimi alinisumbui kabisa. Nilichoona kingine watu wanakizungumzia ni swala hili kwamba mimi ni mwenyekiti wa chama na kwa hiyo sasa nitaanza kutekeleza ilani ya chama kingine.
Yeah. Yeah.
Hata hiyo nayo sio ajabu wala sio uvumbuzi.
Okay.
Ni ndivyo ilivyo duniani kote kwamba chama kilichoshika nchi ndicho ambacho tunafuata ilani yake wote. Bunge linafuata ilani ya hiyo, linatekeleza ilani hiyo hiyo, wanajadili bajeti hiyo hiyo, hawaleti ya kwao mbadala, hata kama wataleta hotuba mbadala. Yaani sisi upinzani tunapoleta hotuba mbadala hatuleti bajeti mbadala, tunaleta tu hotuba mbadala. Maana yake tunaleta maoni mbadala. Muhusika sasa anaruhusiwa kuyachukua yale maoni mbadala akayaingiza, na hasa kama hayo maoni ni yakinifu, niseme Kiingereza kizuri wanasema constructive, lakini kwa sababu sio wote tunaongea Kiingereza inabidi tupate maneno mazuri ya Kiswahili yanayoingia, kwa sababu ukisema constructive criticism ni tofauti sana na ukisema tu yakinifu. Mpaka mtu anajua Kiswahili sana kile sanifu aelewe yakinifu maana yake ni nini. Lakini maana yake unapotoa hoja mbadala kwa jambo lolote ambalo serikali inatakiwa kulifanya ambalo hailifanyi, ni lazima uhakikishe kwamba lile jambo linajenga. Mtu mmoja wa lugha amewahi kusema hivi kwamba ukitaka kusema jambo jiulize, je, hili ni jambo la muhimu? Je, ni la lazima? Je, ni la wema? Kiingereza anasema is it kind? Unaona, yani je, unajua kitu kind inaongeza afya, inaongeza ubora, inaongeza uzuri, inanisaidia hata mimi ambaye labda siko sahihi kujitambua kwamba hapa nimekosea, lakini nimerekebishwa kwa upendo. Watu wote tunapenda kupendwa na kuheshimiwa, lakini hatupendi kabisa kuheshimu wengine. Kwa hiyo maoni kama haya kwamba utaenda kutekeleza ilani ya chama hicho kingine, kama leo waliponipatia cha kwao na mimi nikawakumbusha, nikamwambia msisahau na mimi niliwapatia ya kwangu, ya chama changu. Na mheshimiwa akajibu, rais akasema ninayo, ninaikumbuka. Unaona? Kwa hiyo mimi nilimpa kabla, nilimpa ya kwangu bila matazamio kwamba inaweza kuja kutokea, na yeye akanipa ya kwake kwa minajili ya kufanya kazi pamoja. Lakini unapofanya kazi pamoja, mnafanya kazi kwa kutekeleza ilani ya chama kilichoshinda. Ndivyo wote tunavyofanya sasa hivi. Vyama vya upinzani vinajaribu tu kuichambua ilani ya CCM na kusema hailingani na ilani yetu. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili, watu wengi Tanzania pia hizi ilani hawazisomi. Kwa hiyo hata anapokuambia, anaponiambia mimi, mwandishi mmoja leo mwenzenu ananiambia, kwa hiyo mama utaenda kutekeleza ilani ya CCM. Nikamuuliza ya ACT unaijua? Niambie kipengele kimoja cha ilani ya ACT ambayo inapingana na ya CCM. Niambie moja ya CUF ambayo inapingana na ya CCM. Niambie moja ya Chadema inayopingana na ya CCM. Alafu hapo ndio tuanze kuongea. Na tuongee kwa kutafuta ile inayofaa. Na ndicho mimi nafikiri Magufuli anafanya. Anatupa ilani ya CCM, lakini hata yeye ninaamini kwa jinsi ya uzalendo wake ambao ameanza kuonyesha katika nchi yetu, akikuta kipengele cha ndani ya ilani ya CCM hakimsaidii kuijenga ile Tanzania tunaitaka, ninaamini hakitumii hicho kipengele, lakini anatumia ubunifu wake, anatumia utashi wake kufanya kitu ambacho anafikiri nchi inakihitaji kwa sasa. Kwa hiyo huo ni utashi binafsi na ni utashi unaoenda nje ya mipaka ya chama changu, nje ya mipaka ya mimi tu binafsi na watu wangu, lakini ndani ya mipaka mipana ya nchi yetu.
No, wewe ni kiongozi, niseme ulikuwa kiongozi kwa maana ya mwenyekiti wa chama,
Sio nilikuwa ni
ni mwenyekiti wa chama. Nataka nijue namna ambavyo wanachama wenzako walipokea uteuzi wako, kama labda umekutana nao, umezungumza nao, mapokeo yao yakoje, ama hisia zao ukizitazama zikoje juu ya uteuzi huu?
Asante. Tumekuwa na majadiliano ya huu muda mfupi kwa sababu imetokea muda nikiwa sipo kama nilivyosema, na niliporudi tu jana hasa tumezungumza sana. Ilikuwa tuwe na kikao lakini Zitto amesafiri, kwa hiyo mpaka arudi, amemkaimisha Mwigamba. Jana mimi nikiwa uwanjani, uwanja wa ndege, nimekaa na Mwigamba mpaka dakika za mwisho kabisa za kuingia kwenye ndege. Tumekaa karibu masaa mawili. Tumezungumza mambo mengi na sasa hivi Zitto akiwa safarini amemkabidhi Mwigamba nafasi yake. Kwa hiyo ndiye mtu ambaye nitawasiliana naye kipindi hiki ambacho kiongozi wa chama hayupo mpaka akirudi. Kwa hiyo hakuna tatizo, isipokuwa kama ilivyo katika mambo mengine, hofu ya watu wengi ni hivi kwamba hawana tatizo na uteuzi, wana tatizo na nafasi yangu kwenye chama itakuwaje, utendaji wangu kwenye chama utakuwaje. Lakini msisahau kwamba mimi nilikuwa mwenyekiti, sio mtendaji. Mtendaji ndani ya chama ni katibu mkuu. Mwenyekiti ni mwelekezaji tu wa masuala ya kisera na masuala ya organization, yani masuala ya usimamizi wa shughuli za chama. Kwa hiyo utendaji wa kila siku ni kazi ya katibu mkuu. Kwa hiyo ni tofauti kabisa. Hata nafasi niliyopewa mimi ni nafasi ya kisiasa pia. Unaenda kuwa mwakilishi wa rais ndani ya mkoa, unakuwa ni mwanasiasa, unafanana tu na hizi shughuli unazozifanya sasa hivi, isipokuwa kwa mrengo huo wa kuhakikisha kwamba ilani ya chama kinachoongoza haikiukwi, huikiuki wewe, na unahakikisha wao pia wenye ilani hawaikiuki, kwa sababu mimi sio wa chama kile. Kwa hiyo kwa mfano tumeongea kidogo ni kutaka kufafanua kwa mfano kwenye kamati ya ulinzi nikienda kama mwenyekiti na kwendaje. Mimi naenda kama mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mkoa. Siendi kama kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini masuala yote yanayohusu usalama na ulinzi yanayokigusa chama, mimi nitawauliza wao viongozi, ninyi hili mnalisimamiaje? Unaona? Kwa sababu ingekuwa chama changu ningekibana kwamba mbona hamsimamii sawa sawa. Lakini hata wao nitawaambia hivyo hivyo, kwa sababu wasiposimamia sawa sawa ni sisi wa Tanzania ndio tunaumia. Na vyama vingine vya upinzani vinaleta mawazo gani mbadala ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi wetu. Ndivyo tunavyotakiwa kufanya kazi. Unaona, imewahi kutokea kwa mfano katika haya mataifa makubwa ya Ulaya ama ni Marekani yenyewe, ambapo wamewahi kuwa na waziri wa ulinzi anayetoka chama kingine. Obama alichagua mwanasheria mkuu nafikiri, alikuwa ni mwanasheria mkuu au hata huyu wa FBI anayepata matatizo sasa hivi, sio Democrats.
Alikuwa ni Sasa hakuwa hakuwa Democratic, yeah.
Alikuwa ni mtu anayejionyesha mapenzi na Republicans na upande huu, lakini alimchukua, amefanya naye kazi vizuri, lakini angalia sasa hivi anapata matatizo na Trump ambaye ni wa chama chake, na hata anamfukuza na kila mtu yuko kinyume na yeye kwa sababu ya kuondoa mtu ambaye nchi inaona ina maslahi makubwa naye.
Na nchi.
Hicho ndicho kiwango cha kidemokrasia tunachotakiwa kufika. Ninakubali kwamba siasa zetu bado ni changa na zina ushabiki mwingi sana usio na mantiki, kwa sababu viongozi tumebeba mambo mazito, tumeyaweka tu ndani, hatuwapi wanachama wetu, hatuwapi wananchi waelewe ukweli wa jinsi tunavyoendesha vyama vya siasa na jinsi vyama vya siasa vinavyoweza kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba umoja wa utaifa wa nchi yetu hautikiswi na siasa hizi cha ndogo ndogo hizi za kelele kelele. Mimi binafsi kwa kweli sizipendelei kwa sababu hazina afya, na popote kwenye maisha kelele hazijamsaidia mtu yeyote. Kwa hiyo katika hili mimi nimepokea kama hii ni Waingereza wanasema progressive. It's a very progressive, ni kiwango cha juu sana cha kisiasa kukubali kufanya kazi na watu ambao mko tofauti kimtazamo wa kisiasa.
Okay.
Lakini kuna mambo mengine ambayo labda sitaweza kuyazungumzia hapa vizuri. Kwa mfano, Azimio la Arusha ni chombo na hata ungeweza kusema labda ni miliki ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna namna ambayo Chama cha Mapinduzi hakikizungumzii Azimio la Arusha kama ACT Wazalendo tunavyolizungumzia Azimio.
Yeah.
Lakini utendaji wa Magufuli hautamki Azimio kwa namna ya maneno, lakini unatamka kwa vitendo.
Vitendo, yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo unajikuta kwamba mara nyingi mimi najiona yuko na sisi. Yaani analingana kabisa na sisi. Kwa mfano sasa hivi hatua anazotaka kuchukua na ameanza kuchukua kuhusiana na rasilimali inafanana kabisa na ilani ile ya kwetu ambayo tulimpatia. Ilani ya CCM pia inataka uwajibikaji kwenye rasilimali, lakini utekelezaji wake umekuwa tatizo. Kwa hiyo hapa niongeze hivi kwamba tatizo letu sisi wala sio siasa. Tatizo letu ni usimamizi wa shughuli za serikali, watendaji kwenye ngazi za halmashauri, wakurugenzi na wakuu wao wa idara, jinsi wanavyosimamia mambo yetu ndio inayotufanya kama nchi tuwe kama tulivyo leo, ama ni maskini, ama ni wajinga, ama ni wapungukiwa, ama ni wakuneemeshwa. Sasa kazi ya mkuu wa mkoa kusema za ukweli ni kuhakikisha kwamba hawa wanafanya kazi vizuri, na hii haina dini, haina itikadi, haina msimamo wa kinyume na katiba na sheria na taratibu na ilani zote ukizisoma zinalenga kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu zinalindwa, zinatunzwa, zinahifadhiwa na zinawafaidisha wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo katika hilo mimi nampongeza kwanza rais kwa kufikia hatua hiyo. Mimi binafsi nisingetegemea kwamba angeweza kufanya kitu kama hicho. Sana sana ningefikiri labda kama anakuteua, labda mtu kama mimi mwanasiasa, labda angenipa tu ubunge, lakini yeye ameeleza pia kwamba hawezi kumpa mtu ubunge kwa sababu akikupa hana namna ya kukutoa tena. Kwa hiyo unaona bado wapinzani mnapewa nafasi zile ambazo ni riski, watu wanaweza kusema ni riski, kwa maana kwamba usipofanya vizuri unaweza kuondolewa. Pamoja na hiyo, kazi zote ziko hivyo. Hata mbunge anatakiwa aondolewe kama hafanyi kazi zake vizuri, aondolewe na wananchi. Kama rais amefungwa na katiba, asimuondoe. Sisi wananchi tunaruhusiwa kumuondoa na kusema huyu hatumtaki, tupe mwingine, wewe unayetuteulia. Au tuliyempigia kura tunatakiwa tufikie mahali tuseme huyu hatumuwezi, ama yeye hatuwezi sisi, ama hatuwezi kufanya kazi naye. Mbunge anafanya kazi miaka 5, haujamuona hata siku moja kwenye mkutano wa baraza la madiwani, hajahudhuria ule mkutano wa mkoa wa mashauriano, hajahudhuria vikao hata vya kata moja kwenye jimbo lake. Sasa huyu anamwakilisha nani?
Okay.
Hayupo, hana nafasi. Wabunge wengi unawaona wako huku, wako Dar es Salaam, wako Arusha kutafuta mashamba nini, sisi tunapishana nao huko mtaani. Sasa hiyo sio kazi ya ubunge, utakuja kutafuta ukimaliza. Unaona? Kwa hiyo katika hili kwa kweli mimi nampongeza, ninaona kama nchi yetu inaanza kufungua ukurasa mwingine mpya ambao utaleta nuru hata kwenye bara la Afrika. Nimetoka kwenye mkutano huu ambao nilikuwa sipo, ulikuwa ni mkutano wa Umoja wa Mataifa, ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya wanawake viongozi 80 kutoka nchi za Kiafrika. Wanajua wenyewe walituchagua namna gani, wakatuita pamoja. Tumeanzisha mtandao ambao pamoja na mambo mengine tunasema na sisi wanawake sauti yetu ianze kuonekana katika masuala ya rasilimali za nchi zetu, ili umoja wetu wa Afrika, umoja wa hizi kanda, Afrika Mashariki, Afrika ya Kusini, Kaskazini, Mashariki, Kati na kadhalika, zianze kujiendesha kulingana na rasilimali tulizo nazo, wawekezaji na uwekezaji kwa ujumla, na biashara tunazofanya katika nchi zetu ulete faida. Inawezekana kabisa kujiendesha kwa faida. Sisi ni matajiri kuliko tunavyoweza kufikiria huku duniani. Kwa nini tuendelee kuwa maskini? Akina mama hatujaonekana sana tukitetea hili jambo la rasilimali. Kwa hiyo tumeazimia pamoja na mambo mengine, pamoja na kuimarisha uongozi wa wanawake, na sio tu kutaka kusindikiza, kupewa viti maalum. Hakuna umaalum pale kwenye uongozi. Uongozi ni uwajibikaji, uongozi ni usimamizi, uongozi ni kuonyesha maono na utashi ambao kweli unaweza ukasukuma jamii mbele. Wanawake tufikie kiwango hicho, tuanze kujitoa kwa kiwango hicho na tuonekane tukifanya hivyo.
Okay. Na kuna hisia zinasambaa na mnong'ono kwamba uteuzi wako ni mkakati wa Mheshimiwa Rais kunyonyesha chama chako, kwa sababu alianza na Kitila Mkumbo ambaye alimpa nafasi ya kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, na sasa amekuteua wewe ambaye ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo ni mikakati sasa ya kudhoofisha chama cha ACT na pia kubomoa umoja wa upinzani. Hili likoje kiufafanuzi wake, ama kama umelisikia unalizungumzaje kuhusiana na swala hilo?
Kwanza kusema ni mkakati wake ni kumwekea maneno mdomoni. Kama ametangaza kwamba ndio mkakati wake au amewaambia watu fulani kwa chini, basi hao watu waseme. Mimi sijaambiwa hivyo, kwa hiyo mimi sifahamu. Lakini naweza nikashuhudia hivi kwamba kama mimi ni kiongozi wa chama, nimepewa fursa Ya kusimamia shughuli za nje ya chama changu, lakini shughuli za umma ambazo kama kesho na kesho kutwa hatujui tutaunda serikali ya aina gani mwaka 2020. Tayari nimepewa fursa ya kukua bila sababu. Sikuiomba kama mwenyewe alivyosema, sijawahi kufikiria. Mimi na yeye hatuna yani mawasiliano fulani ya ukaribu, hatujuani hasa. Licha tu ile kwamba ni kiongozi wetu tumemchagua 2015 na kadhalika. Naona nimepewa fursa kubwa sana ya kukua kiongozi na sio kunyimwa nafasi ya kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo hata Kitila amepewa nafasi ya usimamizi katika utendaji, mimi nimepewa usimamizi katika siasa. Unaona, tumepewa fursa ya kukua. Kwa hiyo 2020 chama chetu kitakuwa na watu ambao wamekwisha simamia shughuli za serikali. Tutasimama na chama gani? Huwezi kujua, yani hiyo sio kitu cha kutabiri. Angalia Kenya sasa hivi hata huwezi kujua wana itikadi gani. Maana kila uchaguzi, na ndio tatizo la maendeleo ya Afrika, kwamba hatuendeshi siasa kiitikadi. Watu hawaungani kwa sababu wana itikadi moja, wanaungana kwa sababu wanataka kusimamisha mgombea mmoja. Kwa hiyo ni swala la tu kupeana tu madaraka na kuhamishia leo. Ndio maana yanazunguka kati ya wale watoto wa viongozi wakubwa wa nchi. Leo ni Uhuru Kenyatta ama Raila Odinga. Na ni hao wawili tu kila wakati ndio wagombea wakubwa, ama watu wao, wafuasi wao. Kwa hiyo hiyo nao ni udhaifu. Angalau sisi Tanzania kidogo tulikuwa tunaanza kuleta ile siasa za itikadi. Siasa lazima ziwe na itikadi. Vyama vyenye itikadi inayofanana, vyama vyenye itikadi inayofanana viungane viwe kitu kimoja. Tupunguze utitiri wa vyama, tuwe na vyama vichache, tuwe na itikadi chache za kujadili, tuwasaidie wananchi kuelewa maana ya kuendesha shughuli za kisiasa.
Okay, ni miaka sasa miwili imepita toka uchaguzi mkuu ufanyike. Na watu wanataka kujua wakati huo ulikuwa unafanya kitu gani nchi kabisa ya mambo ya siasa, ulikuwa unajihusisha na nini mpaka hapo kwenye uteuzi wa mkuu wa mkoa?
Mimi ni mwalimu, kwa hiyo nafundisha kwenye chuo kimoja cha kimataifa pale Usa River, japo sio mwajiriwa wa moja kwa moja, lakini nafundisha kwa nyakati kulingana na ninavyopangiwa vipindi. Mimi ni mwanaharakati. Baada ya kuwa mgombea na hivi ninaitwa na vikundi mbalimbali kutoa hotuba, kutoa mafunzo, kufanya hivi. Kwa hiyo nina shughuli nyingi tu nje ya shughuli za chama.
Okay. Na sasa wewe ni wakazi unaishi wapi? Unaishi Dar es Salaam, unaishi wapi?
Arusha.
Unaishi Arusha?
Mimi ni mkazi wa Arusha na Singida.
Unaishi Singida. Okay. Unadhani utaanza na kitu gani kwa mkoa wa Kilimanjaro? Kwa sababu Arusha na Kilimanjaro ni iko karibu. Nafikiri utakuwa umeshaanza kuona labda kuna shida fulani tukaanza kuanza nayo, ama utakuwa na mazingira ya kuanza kama rasmi kama mkuu mpya wa mkoa. Na ni lini utaanza utaripoti rasmi kazini kwako?
Naripoti kazini wiki hii, alafu kuna ratiba hapo katikati, nitapewa siku chache za mapumziko, alafu ndio nitaanza kazi rasmi. Sasa nitakapoanza, kusema ukweli, nitaanzia na mwenzangu aliyekuwepo alikoishia. Siwezi kuanza kitu kipya. Hii sio kampeni. Kwenye kampeni ndio huwa tunasema vipaumbele. Hapa sasa hivi vipaumbele ni ilani iliyopo inayoongoza nchi na aliyekuwepo. Na nashukuru, nadhani mmeona kwenye mitandao, Mzee Sadiki ameeleza vizuri kabisa, amenikaribisha kwenye mkoa, nimeongea naye kwa simu, amenipigia, amefanya heshima kubwa sana. Nitaanzia pale, atakuja na mimi kabla sijaanza, baada ya hii ratiba ndogo kumalizika, tutakaa pamoja labda kwa nusu siku au hivi, alafu atanieleza hali ya mkoa ilivyo, nitaanzia pale.
Okay.
Vipaumbele vipo tayari, kwa hiyo itakuwa ni kuanzia pale na kuendelea.
Okay. Familia wamepokeaje nafasi uliyopewa sasa kuanzia watoto, baba yetu kwa maana
Baba huwa ametangulia siku nyingi mbele ya haki, kwa hiyo yeye hayupo, ninaamini huko aliko pia bila shaka anatuunga mkono. Lakini watoto wapo na ndugu na marafiki na wengine na Watanzania wote kwa ujumla. Kitu cha kwanza wamempongeza Magufuli kufanya uteuzi. Kwa hata hawajanipongeza mimi. Alafu pili wamenipongeza na mimi kukubali uteuzi. Haya machache machache haya ndio watu wanauliza, itakuwaje na chama, sijui upinzani, sijui hivi. Hayo nimekwisha yafafanua, nadhani inatosha. Kwa wameniunga mkono kwa ujumla.
Okay. Mtazamaji wa Global TV Online, ni mahojiano maalum kabisa na mkuu mpya wa mkoa wa Kilimanjaro, Mama Anna Elisha Mghwira. Moja kwa moja tunamalizia, lakini tumpe nafasi ya mwisho aweze kuzungumza na Watanzania, aweze kuzungumza na wananchi wake wa mkoa wa Kilimanjaro. Huenda akawa na jambo la kueleza kabla hajaanza kutumikia rasmi. Mama, karibu.
Asante. Kwa kweli nashukuru sana. Kwanza kuna watu mmoja mmoja binafsi wameniandikia, wamenipigia simu, wamesema karibu Kilimanjaro. Ninashukuru, ninasema asanteni sana.
Jambo la pili, ninapenda kuwaambia pia kwamba mimi mwenyewe nimeridhika na kuteuliwa kuja kwao kwenye mkoa wao, na niko tayari kufanya nao kazi, kuishi nao na kushirikishana yale yote ambayo tunayahitaji.
I hope atakupokea kwa mikono miwili.
Wamekwisha nipokea, asante.
Asante sana mama kwa mahojiano haya.
Asante.
Nikushukuru sana kwa kutukubalia, maana sasa tayari nafikiri ni usiku, lakini umetupa heshima nzuri sana.
Amina. Ni usiku sana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni mwisho wa mahojiano maalum na Mheshimiwa Mama Anna Elisha Mghwira, ambayo tumezungumza mambo mengi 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 kama ambavyo utaweza kutazama na kusikiliza. Hatuna la ziada kwa.